Joto linaendelea kuzidi kuelekea mchezo mkubwa barani Afrika, miongoni mwa ile michezo mikubwa zaidi ya dabi inayokutanisha wababe ama mahasimu wanaokutana katika nchi moja. Tunazungumzia dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini kitatokea? Nani ambaye ataibuka mbabe? Yote kwa yote tunasubiri baada ya dakika 90 za mchezo huo utakao kwenda kupigwa siku ya tarehe 23 ya mwezi Oktoba mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Tuko na shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, atatuambia yeye namna ambavyo hali ilivyo kuelekea katika mchezo huu. Usisahau kwamba ametoka Tanga amekuja Dar es Salaam tayari mahususi kwa ajili ya kwenda kuitazama timu yake mnyama Simba Lunyasi watakwenda kuifanya pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anaitwa Saidi Kikuji, tuko naye hapa kuona jinsi gani ambavyo atakwenda kufanya vizuri. Karibu tuzungumze na Saidi Kikuji, shabiki wa Simba kutokea kule mkoani Tanga, ambaye amewasili jijini Dar es Salaam kuja kuwatazama Wekundu wa Msimbazi Simba, timu yake pendwa zaidi ambayo anaipenda katika maisha yake. Bana, vipi?
Safi.
Shwari ndugu yangu.
Poa kabisa.
Mambo mazuri.
Fresh.
Bana, umetoka lini Tanga?
Tanga nimetoka tangia Jumanne. Nilikuja kwenye mechi ya Diagosto na Simba, nikaona nisubiri nimalize na hii dabi. Kwa hiyo tangu Jumanne ile mpaka Jumapili nitakuwepo hapa kwa ajili
Umekuja kumshuhudia mnyama akitinga hatua ya makundi.
Kwa ajili ya mnyama tu, kwa ajili ya hatua ya makundi, kwa sababu hata tukiongelea sasa hivi unajua kabisa bendera ya nchi iko mikono salama kupitia Simba.
Na bahati nzuri umeshuhudia mnyama akitinga hatua ya makundi mwenyewe kwa kujiona.
Kwa kishindo, sio kinyonge, yani kwa kishindo. Na japo mimi binafsi hatua ya makundi kwa Simba ni kitu ambacho nimekizoea. Robo finali kuna njaa moja bado niko nayo.
Ipi tena?
Nataka kuona Simba anafika nusu finali au alete kombe kabisa hapa, kwa sababu hizo makundi robo tunashangilia sawa, lakini huko tumetoka sisi, yani nataka tupishane na wenzetu angani huko.
Mpishane.
Mamelodi wanaenda huku, sisi tunaenda huku, Ahali wanaenda huku, sisi tunaenda huku, hivyo yani.
Ili muonyeshe ukubwa wenu.
Yani sio tuonyeshe ukubwa unaonekana, lakini kudhihirisha ukubwa lazima usiwaze hapa, unatakiwa uwaze mbali. Na ndio maana hata ukiangalia mara nyingi Simba tunapofanya usajili, usajili wetu hatufanyi kwa ajili ya ligi ya nyumbani, japo wenyewe ni muhimu. Huwa tunawaza mbali. Ndio wao kuja mchezo, huyu atatuofa kitu kimataifa huyu. Yani hatuongelei ligi. Ikitokea hapa nyumbani sawa, lakini mara nyingi tunawaza mbali. Tunawaza kupasua anga kimataifa, kuitangaza nchi. Kisikia Visit Tanzania basi Simba ndo anatangaza kule.
Sawa, tunazungumzia Jumapili, mechi ambayo pengine inawezekana inawapa nguvu kwa sababu mna mwendelezo wa matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Lakini hamna rekodi nzuri na Yanga kwenye mechi za hivi karibuni. Mnaingiaje?
Mechi ya Jumapili kwa upande wangu mimi kama Kikuji Chuma sina pressure nayo sana. Ni mechi ambayo tutaingia kama tunavyojijua Simba, tutaingia kucheza. Alafu kingine nikwambie ndugu mwandishi, dabi huwa haina mwenyewe. Sawa. Najipa nafasi kubwa. Yaani Jumapili kuna mambo hayo. Kuna mambo mawili. Simba kufunga Yanga au Yanga kufungwa na Simba.
Ala. Sasa moja hilo.
Ni mawili kwangu. Simba kufunga Yanga au Yanga kufungwa na Simba. Lakini ikitokea tofauti, kwa sababu mpira una matokeo ya kikatili, si hukumu. Na nzuri zaidi, wenzetu wakisajili wanasajili kwa ajili ya kucheza na Simba. Ndio, kwa hiyo nguvu yao wao, hata wametolewa kimataifa juzi pale, hamna kitu wanaumia. Wakimfunga Simba kesho kutwa wamesahau.
Hivi wanavyojifanya inawauma sana, wanasema sijui huku mambo sio mazuri na nini, kumbe hata waumii.
Kaka, sio kweli. Na hata juzi kama Simba kwa mfano ndo wametolewa pale, nadhani zile kelele zingeendelea mpaka sasa hivi, ungesikia Mo Dewji sijui nini, usajili wa mchongo sijui ubahili na nini. Wamefungwa wao, inaonekana kwamba hawajazoea yale mashindano, sababu ni wa hapa hapa, hawatoki nje ya nchi, wamekuwa kama mwenge yani, wanazungukia humu humu. Ila akija kumfunga Simba ikitokea, japo siamini katika hilo, ndio utakuta sasa zile kelele, yale yote yanasaulika. Lakini nguvu yao kubwa wanawekeza hapa. Kule kimataifa ni vile tu nafasi, lazima ukishafuzu uende, usipoenda wanakufungia. Lakini ungekuta, japo sipendi kuwaongelea sana wao, naongea kwa ajili
Unaiona mechi ya namna gani mnapokwenda kukutana Young Africans ambayo ipo katika kipindi hiki ambacho mioyo yao, nafsi zao bado zina mashaka na kikosi chao, hasa kwa upande wa mashabiki, kwa sababu matumaini waliokuwa wanajipa kupitia kikosi chao kwamba kitafanya vizuri kimataifa imekuwa tofauti. Wanajiona kama tayari kuna kitu wamepungukiwa. Mnaingia na kikosi chenu ambacho kinaendeleza ule uimara kwenye michuano ya kimataifa.
Kwenye pitch unaiona mechi ya namna gani?
Mechi ni kama nilivyotangulia kukuambia, hakuna dabi rahisi duniani, hakuna dabi rahisi. Ukienda ukiangalia London dabi pale kuna Arsenal, Tottenham. Haiangalii ubora wa huyu ukoje na udhaifu wa huyu ukoje. Dabi huwa inakuwa rahisi baada ya nini? Ya kuchezwa. Na mbaya zaidi mechi zetu hizi za Simba na Yanga unazijua kabisa. Wenyewe wanakuambia usibeti. Lakini ukikaa mimi ukiniuliza nakwambia jinsi nitakavyopambana naye, na yeye ukikaa ukimuuliza atakwambia jinsi atakavyopambana na mimi. Lakini kila timu ina ubora wake na kila timu ina madhaifu yake. Mimi kwangu timu yangu mimi naiona bora kwa sababu umeona hata performance ile timu tuliocheza nayo ya Angola sio timu ndogo ile. Umeona mwenyewe yani. Sio kama vipi. Hamna timu ambayo ishawahi kutoka pale kwenye uwanja wao pale. Unaitwa nini? September 11.
November 11.
November 11 pale nani Angola. Wamefika Zamalek pale wanaambulia sare. Yaani zaidi zaidi ni vichapo, lakini tumefika hapa tumemdunda mtu kwao tatu. Wamekuja hapa tumefunga goli moja kwa sababu tulikuwa hatutaki kitu chochote zaidi ya kulinda ushindi. Ila pia tumewachezea mpira. Sasa ule ule moto ndo tunakuja nao kwenye nini? Kwenye dabi ya Jumapili. Lakini kuna kitu kingine ambacho mara nyingi kinaharibu hizi dabi kwa upande wa maamuzi. Hatuelewi waamuzi ni bahati mbaya, hatuelewi ni makusudi, lakini hizi bahati mbaya zinakuwa ni kila mara. Sababu ukiangalia mechi za Simba mara nyingi kuna matukio ambayo tunaminywa. Tunaminywa afu baadaye anaonekana bahati mbaya. Lakini wenzetu inaweza kutokea tukio hilo moja afu labda hawajapata matokeo wanayohitaji, wakapiga kelele mpaka unakuta labda mwamuzi akapata pressure, bodi ya ligi ikamkalisha chini, anapigwa pini, pini yenyewe anapigwa miezi mitatu, anarudi mzigoni, matokeo yanabaki vile vile. Kwa hiyo kama maamuzi atakuwa sahihi, mimi naamini ile mechi ni rahisi kwangu.
Kwa unataka kuniambia kwamba kuna baadhi ya matokeo ninyi waamuzi hawako fair upande wenu, lakini ninyi sio wazungumzaji sana tofauti na wenzenu?
Sisi mara nyingi kwanza tunapofungwa inakuwa ni jambo la kusisimua sana, ila tunaposhinda si inakuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tunapofungwa, hata kama mtu kaangalia mpira pale, kaona kuna maamuzi yameenda tofauti, ukimwambia bwana ni hili, anakuambia mbona mmefungwa goli mbili? Kwa basi tuondoe hilo moja tuone mmefungwa moja. Anashindwa kuelewa kwamba mpira unaweza ukaharibiwa na tukio moja. Sawa, nimefungwa goli moja la offside, si ndio? Ile goli likamfanya mchezaji akapaniki akatoka mchezoni. Ikatokea nimefungwa la pili. Huoni kama ile tukio la kwanza ndo limeharibu mchezo? Unakuta imetokea tuta huku halieleweki, mwamuzi katoa. Na tuta la kueleweka huku, mwamuzi kafanyaje? Kafunika. Mchezaji ashachemka pale. Kwa hiyo swala la kupaniki na kutoka mchezoni linatokea pale. Ndio maana nakwambia hivi, mwamuzi anaweza akaharibu mchezo kwa tukio moja, mtu akafungwa hata goli 7 kwa tukio hilo moja. Ndio kitu nakwambia kama maamuzi akiwa sahihi, kwa sababu waamuzi naamini wanafanya makusudi. Wanaenda wanafanya mazoezi ya kile wanacho kisomea, wanajua sheria, wanazipindisha pindisha tu. Na hivyo pia naomba yani TFF wajaribu kuwakemea waamuzi, kwa sababu jinsi pia wanavyofungiwa sio taswira nzuri. Tunaona kuna mashindano sasa hivi World Cup kule, hakuna hata refa wa mezani anayeitwa Tanzania. Tunaona CHAN, Afcon, hakuna refa yote anayeitwa. Kwa nini? Kutokana na mionekano wanafuatiliwa. Sasa jinsi wanavyoboronga kwenye hii ligi hapa, hatujui wananufaika na nini. Sijui ni mapenzi yao na timu nyingine, sijui labda kuna kitu kingine wana manufaa nacho, lakini wanaitia doa TFF, BMT na bodi ya ligi. Mwisho wa siku tunashindwa kuzalisha waamuzi. Nchi kama Burundi inatoa waamuzi, Rwanda nchi ndogo inatoa waamuzi, Tanzania nchi kubwa. Ligi inafuatiliwa hii, lakini unakuta waamuzi wanaboronga, wanafungiwa wanarudi, wanafungiwa wanarudi. Kwa hiyo unakuta hata ligi, sikutegemea hii ligi yetu hii hiyo ya timu mbili Simba na Yanga. Mimi nilitegemea hii ligi iwe na upinzani, watoke timu nyingine pia wapambane, lakini ligi inaanza inaisha, Simba na Yanga wamebandikana hapa. Nenda kaangalie matukio humo ndani. Ukiangalia matukio humo ndani yanatia huruma. Kuna muda mwingine vitimu vyenyewe vinajirahisisha, lakini pia waamuzi ndio chanzo kikubwa.